Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania na nchi ya Algeria. Basi ni mchezo wa marejeano, mchezo wa mzunguko wa tano, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria. Fahamu mchezo huu kwa mujibu wa ratiba na kalenda ambayo imeweza kupangwa utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 24 kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kumenyana na timu hii ya soka ya CR Belouizdad, na mchezo huu umepangwa kuchezwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mujibu wa ratiba ambayo imeweza kutolewa na CAF. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia klabu ya soka mapema siku ya jana, yani siku ya jana ya tarehe 20 mwezi Februari 2024 waliweza kuanza safari kutoka katika nchi ya Algeria wakiwa na ndege yao binafsi kwa ajili ya kuja katika ardhi ya Tanzania, na hatimaye kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kimeweza kuwasili nchini Tanzania salama salmini kikitokea nchini Algeria. Na mara baada ya kikosi hiki kufika katika ardhi ya Tanzania kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad aliweza kufanya mazungumzo na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya CR Belouizdad. Miongoni mwa vitu ambavyo kocha huyu ameweza kuvisema, ameweza kusema kwamba wameisoma Yanga. Yanga ni klabu kubwa yenye historia kubwa barani Afrika, lakini wao kama CR Belouizdad wanaamini wao ni klabu kubwa kuliko Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, lakini wao wamekuja kwa lengo moja tu, kupata ushindi ama kupata sare. Wakasema kwamba hilo linawezekana kwa sababu tayari wameshaiangalia Yanga kwenye madhaifu yao na madhuri yao. Wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wameweza kuisoma Yanga jinsi ambavyo walicheza dhidi ya Al Ahly na jinsi ambavyo walicheza dhidi ya Medeama. Kwa hiyo kupitia kocha huyu ameweza kusema kwamba watakuja kupata ushindi katika dimba la Mkapa ama kutoa sare, kwa sababu malengo yao ni yao mawili, kupata sare ama kupata ushindi. Ndiyo maana wamekuja mapema ili kuweza kuzoea hali ya hewa ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kocha wa CR Belouizdad tunaona kwa upande mwingine ameweza kuwapiga mkwara mzito Yanga Sports Club, hii ikimaanisha kwamba anataka kuwatoa Yanga kimchezo zaidi, lakini tunaamini Yanga ni klabu ya Kitanzania ambayo haiumbishwi na maneno ya hapa na pale, na kama ni klabu kubwa basi inajua kucheza mechi zake kikubwa. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ya kuvutia sana, lakini kumbukwe CR Belouizdad hawajaja wenyewe. Hapo siku ya jana ya Jumanne waliweza kuwatanguliza mashabiki wao, wako serious kweli kweli, na mashabiki wao wamekuja ni wengi sana. Ukiangalia katika video yetu hapa ni eneo la uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mashabiki wa klabu ya soka ya CR Belouizdad wamemiminika kwa wingi ili kuja kuisapoti timu yao dhidi ya Yanga Sports Club. Hili lilikuwa ni kundi la kwanza ambalo lilikuja siku ya jana, lakini kuna wengine mashabiki wamekuja na ndege binafsi ambayo CR Belouizdad wamekuja nayo. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba CR Belouizdad wako serious, wanautaka mchezo, ndio maana wamewahi mapema kufika katika ardhi ya Tanzania. Pia wamewahi ili kuja kuizoea hali ya Tanzania. Ukiangalia mechi inachezwa Jumamosi, lakini tayari wao wameshawasili siku ya Jumatano. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ya kuvutia sana, hususan CR Belouizdad wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 5 katika michezo yao minne ambayo wamecheza, lakini vile vile Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya tatu katika mechi zao 4 wamecheza, wana alama 3. Kwa hiyo mechi hii moja kwa moja Yanga anahitaji kupata ushindi, CR Belouizdad anataka kupata ushindi. Anayepata ushindi hapa moja kwa moja atakuwa Amejitangulizia matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali, kwa sababu Yanga anahitaji kupata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri ya kufuzu robo fainali, kwa sababu mara baada ya hapa Yanga kumaliza mechi atasafiri kwenda nchini Misri kucheza na Al Ahly. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Yanga anahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika.